Mende. Amewahi nunua hata mende. Wewe afadhali uko na kitu ambayo unaweza ona. Ukienda pale Masamba unaona hii ni kitu yangu, nimenunua na pesa yangu. Yeye ameishi kukula hawa, na huyu Gaucho anakuanga na roho ingine mbaya zaidi, ambapo hata nashindwaga watu wenye wanafuata yeye akisema ati huyu ndo kiongozi ya vijana. Wewe Gaucho atakutumia kama gunu kuwe kama yeye. Tangu unasikia vile sasa ameshadanganya ile mtu anaitwa Suale. Ameshadanganya huyo Suale, sasa wamevaa box moja. Sasa unaona Wajaluo kama Suale ndio wanaweza reason na mtu kama Gaucho. Lakini Wajaluo wenye wamesoma, wacha kuregesa our dignity nyuma. Ukienda kuongea, ongea vitu zenye zinakuhusu peke yako. Don't include Wajaluo kwa vitu zenye zitatuletea shida. Wewe ukiongea, zungumzanga vitu ambazo zinakuhusu wewe mwenyewe peke yako. So mimi nikitaka kumaliza, Madam Chair, hii maandamano ya hawa vijana, Gaucho anajua kupanga mambo ya goons. Anajua kupanga mambo ya goons yenye wanaenda kuiba vitu za wenyewe. Vitu za wenyewe ndo anapanga. Akijidanganya hapo eti yeye ni businessman. Sasa businessman anaweza ruhusu vitu za watu wa biashara wenzake waharibiwe. Hii mtu nakwambia Madam Chair, hana hata mende. Ako tuna hii nini? Ako tuna hiyo kiti yake yenye unaona hivyo. Akidanganya watu eti mimi sasa nakula kwa jina ya Raila Amolo Odinga, sijui natembea wapi, sijui Raila Amolo Odinga ndo amenilea. Huyu Gaucho amewahi niambia eti yeye amewahi kuwa mwizi mkubwa sana, eti mwenye alimtoa ni Winnie Odinga, Winnie Odinga mwenye alimtoa kwa gun, alikuwa anatembea na nini, na bunduki. Sasa hiyo bunduki yako hiyo, ndugu yangu, nakwambia leo hii, hiyo bunduki yenye unaisingi ukitishia tishia nayo watu, hakuna mtu mwenye hakuzaliwa na mama na baba. Sisi sote tulizaliwa na mama na baba. Na kama wewe uko sawa kabisa, you are good. Face mtu directly, wacha kutumia watu wengine wa face huyo mtu waende waumize nini yake. Niliona ukituma vijana pale CBD siku ile ya maandamano. Walipiga watu, uliwatuma waende waibe watu. Bwana Gaucho, lazima uchange mind yako. Na hii akili yako hatuwezi kubali iseme maneno kuhusu jina yetu eti sisi ni Wajaluo tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kuna mahali tuliandikana Amolo Odinga kitu yoyote ambaye amesema.
Sasa umemaliza? Umemaliza?
Wanamaliza nini na bado mimi ndo naongea? Si wewe ulikuwa ukiongea hapa nilikuwa nimenyamaza. Hakuna mahali tuliandikana na Raila Amolo Odinga eti kila kitu ambaye amesema ni right. Kila kitu ambaye amesema ni right. Hiyo ni wewe sababu wewe unakula. Nasikia sasa hii ukitangazia watu eti wewe unasikia Ruto na Raymond Omolo. Ambia Raymond Omolo hii nafasi yenye uko nayo akuregese kwa shuleni, ujue hata kuandika jina ya Gaucho peke yake, hii jina yako ya Gaucho hii akuregese shuleni. Hiyo mambo yenye unasema ati sasa hii unasifu Ruto, unasifu Raymond Omolo, waambie wakupeleka hata kwa shule za magumbaru. Unajua mimi nasemanga kila siku, Madam Chair, heri unyime mtoto wako kila kitu lakini umpe nini, umpeleke shuleni. Unajua ukinyimwa wisdom na unyimwe knowledge utakuwa na akili kama hii Gaucho. Ndio maana unapata watu wenye wanafuata yeye.